Tukiendelea na darsa zetu kama kawaida, tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutilie tawfiq na baraka na kutujazi kheri, na yale tuyatendayo yawe ni yenye kutufaidisha hapa duniani na kesho akhira. Amin. Anasema Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu Al-Qur'anul Majid, A'udhu billahi minash shaitani rajim, wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila, kwamba Qur'ani tumeipambanua ili uweze kuisoma kwa watu kwa utaratibu, na sisi tumeiteremsha Qur'ani kwa ajili ya kuja kupambanua au kuleta suluhu ya matatizo. Qur'ani imeteremshwa vipande vipande, aya aya, kando kando, kwa utaratibu sana. Asema ala litaqra'ahu ala nnasi ala mukthin, ili uisome Qur'ani juu ya watu kwa utaratibu. Kama tulivyotangulia kusema kwamba Qur'ani ndicho kitabu peke yake ambacho kimeteremshwa polepole tofauti na vile vitabu vingine, mpaka makafiri wakasema waqala alladhina kafaru laula nuzila alayhi alquranu jumlatan wahidatan, mbona Qur'ani haikuteremshwa mara moja, yani kama zilivyoteremshwa au kama vilivyoteremshwa vitabu vingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajibu asema, kadhalika linuthabbita bihi fuadaka warattalnahu tartila, sisi tumefanya hivyo ili kukutuliza wewe moyo wako Muhammad, yani Qur'ani uibebe uende nayo na wewe mwenyewe uwe taratibu katika kwenda na hii Qur'ani, kwani Qur'ani ndiyo miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakayobaki. Sasa hizi aya za Qur'ani zilivyokuwa zateremka zilikuwa zikipishana aya tofauti tofauti za sura tofauti tofauti. Tukataja mfano mzuri ya kwamba aliloteremshiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama mwanzo katika Qur'ani ni Iqra. Iqra yenyewe ilisomwa Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Na hili sigeni kwetu kwamba bado sura ya Iqra haijamalizika, kuna aya zingine bado zimebaki za hii sura, lakini ikateremshwa sura nyingine kabla ya kumalizwa hii sura ya Iqra ama suratu Alaq. Sasa sisi twakuta kwenye Qur'ani kwamba hakuna sura Mudaththir katika hii suratul Alaq, bali kuna allama al-insana ma lam ya'lam. Lakini sura hii imeendelea na hiyo ya pili ni sura tofauti. Sasa hii mipangilio ambayo iko sasa kwenye Qur'ani ilikuja vipi? Asema faqad kana Jibrilu alayhi salam yuqifu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala mawadhi'i al-ayati min suwariha, wa kana sallallahu alayhi wasallam yad'u ba'd man yaktubu fayaqul Dha'u ayata kadha fi surati kadha, wa fi riwayatin dha'u hadha fi surati allati yudhkaru fiha kadha wa kadha. Alipokuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama anateremshiwa zile aya, alikuwa akiwaambia masahaba, aya hii iwekeni mahali fulani katika Qur'an. Ama alikuwa akisoma ile aya akisema, aya hii dha'u fi surati kadha allati yudhkaru fiha kadha wa kadha. Kwa mfano alikuwa akiwaambia sura hii, aya hii iwekeni katika sura ambayo yazungumzia kuhusu kiyama. La uqsimu biyawmil qiyama wala uqsimu bin nafsil lawama ayahsabu al-insanu an lan najma'a 'idhama bala qadirina ala an nusawiya banana. Hii sura inayotaja mambo ya kiyama, aya hii iwekeni hapa katikati, baina ya sura aya hii na aya hii katikati wekeni hii aya ambayo imeteremshwa saa hii. Waqad hasala al-yaqinu min an-naql al-mutawatir hadha at-tartib al-ayat tawqifi wa tawaradat an-nusus as-sahihati ala dhalika wa ajma'at al-umma ala dhalik. Zimekuja nusus, zimekuja hadithi sahihi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kuthibitisha ya kwamba yeye Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ndiye aliyekuwa akieleza kwamba aya hii iwekwe katika sura inayotaja habari fulani, baada ya kutaja aya fulani iwekwe hii aya. Kama hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama aliposema, man qaraa al-ayataini min surati al-Baqarati fi laylatin kafatahu, mwenye kusoma aya mbili za mwisho katika suratul Baqara basi zitamtosha yeye usiku wake kumuhifadhi. Na hadithi ya Umar radhiyallahu anhu akasema, ma raja'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi shay'in ma raja'tuhu fil kalala hatta ta'ana fi sadri wa qala ya Umar ala takfika ayatu as-sayf allati fi akhir surati an-nisa. Bwana Mtume sallallahu alaihi Sayyidina Umar radhiallahu anhu anasema, nilikuwa nikirudi kwa Mtume mara kwa mara kumuuliza masala ya kalala. Kalala, hili neno kalala ni neno limekuja kwenye Qur'ani, na akawa Sayyidina Umar radhiallahu anhu anataka kuelewa hii kalala inamaanisha nini. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjulisha Umar, akamwambia, haikutoshi wewe aya ya kaskazini, aya iliyoteremka wakati wa kasikazi ambayo iko mwisho wa Suratul Nisa. Soma hiyo aya ambayo iko mwisho wa Suratul Nisa. Dalili hapa kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama anatufahamisha kwamba hii aya ambayo tutaisoma iko mwisho katika Suratul Nisa, mwisho wa Suratul Nisa, yani Suratul Nisa imemalizikia hapa. Hapa Mtume anabainisha kwamba sura aya hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma tarak wa huwa yarithuha in lam yakun laha walad fa in kanat ithnatayn falahuma thuluthani mimma tarak wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisaan falidhakari mithlu hadhi al-unthayayn yubayyinu Allahu lakum an tadillu wallahu bikulli shay'in alim. Yastaftunak qulillahu yuftikum fil kalala, yani wanakuuliza Wanataka uwapatie fatwa. Masahaba wanakuuliza kuhusu kalala, yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala. Mwenyezi Mungu mwenyewe anawatatulia masala ya kalala. Lakini Mtume anasema ukitaka kujua habari ya kalala soma aya ya mwisho iko katika Suratun Nisa. Hii ni ayatu as-saif, kuna na ayatu shita. Hizi kalala ziko mbili katika Qur'an. Ya kwanza ni hii, yastaftunaka fil kalala, yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala. Aya ya pili iko mwanzo mwanzo ya suratu hiyo hiyo, Suratun Nisa. Hii nao ni ayatu saif au kalalatu saif, ashita, sorry. Hii nao inasema walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad fa in kana lahunna waladun falakum ar-rubu'u mimma taraktum mimma tarakna min ba'di wasiyatin yusina biha aw dayn walahunna ar-rubu'u mimma taraktum in lam yakun lakum walad fa in kana lakum waladun falahunna ath-thumunu mimma taraktum min ba'di wasiyatin tusuna biha aw dayn wa in kana rajulun yurathu kalalatan aw imra'atun walahu akhun aw ukhtun falikulli wahidin minhum as-sudus in kanu akthara min dhalika fahum shuraka'u fi thuluth min ba'di wasiyatin yusa biha aw dayn ghayra mudarrin wasiyatan min Allahi wallahu alimun halim. Katika aya hii imetajwa kalala na katika aya ile imetajwa kalala. Sasa hii ni kalala tushitai na ile ni kalala tusaif. Pale aya hizi zinazungumzia kuhusu mirathi. Aya hizi zinazungumzia kuhusu mirathi ambayo ni mlango tofauti na tunaozungumzia. Sisi tunazungumza kuhusu masala ya mipango ya kuteremka Qur'an. Lakini kwa ajili ya kudokezea hapa aya hii inasema baada ya kueleza kwamba walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad, yani nyinyi mutarithi nusu ya mali ya wake zenu ikiwa wale wanawake hawana watoto. Fa in kana lahunna walad falakum ar-rubu'u mimma tarakna min ba'di wasiyatin yusina biha au dayn, yani ikiwa wale wanawake wake zenu, mtu mke wake ana mtoto, sawa mtoto yule wewe ndiye babake ama yule mtoto babake ni mwingine, madamu yule mwanamke amezaa ana mtoto, basi akifa yule mwanamke mume wake atarithi robo ya mali. Tofauti na yule mwanamke aliyekufa kama hana mali, mume anachukua nusu ya mali ya yule mke wake. Kama mwanamke ana mtoto, yule mume atachukua robo ya mali. Walahunna ar-rubu'u mimma taraktum in lam yakun lakum walad fa in kana lakum waladun falahunna thumunu mimma taraktum. Na wake zenu watachukua robo ya mali yenu mkifa, kama nyinyi hamna watoto. Mwanamume hana watoto, akifa mke wake atachukua robo ya mali. Lakini kama yule mume ana mtoto, basi yule mwanamke atachukua thumun, yani 1/8, an eighth, atachukua fungu moja katika mafungu manane, thumun. Aya ikaendelea, kisha aya ikasema wa in kana rajulun yurathu kalala au imra'atun walahu akhun au ukhtun falikulli wahidin minhum as-sudus. Ikiwa mtu ni kalala, mtu kama ni kalala, yani hana asli wala far'un warith, hana mwenye kumrithi upande wa baba na wazazi, wala hana urithi upande wa watoto, hana asli wala far'i. Asli ni wale walokuleta wewe, ni asli yako. Asli rajuli, asli ya mtu ni wazazi wake, babake na mamake, na kwenda juu na babu yake na babu wa babu yake, hao ndio asli ya mtu. Na far'i ya mtu ni wale watu ambao wewe wamepatikana duniani kupitia wewe, watoto wako na watoto wa watoto wako. Yani watoto wako Na watoto wa watoto wako wa kiume. Watoto wako wa kike wanabaki watoto peke yao, lakini watoto wa watoto wa kike si watoto wako, si far'i yako. Lakini mtoto wa kiume wa mtoto wako wa kiume ataendelea kukurithi mpaka kiyama, zile asbabi zingine zikipatikana na mawani zikiondoka. Lakini mtoto wako wa kike atakurithi ni yeye mtoto wako wa kike basi. Lakini mtoto wake, yani mtoto wa mtoto wako wa kike, awe mume awe mke, harithi kwako. Lakini mtoto wako wa kiume atakurithi yeye na mtoto wake, awe wa kike au wa kiume. Lakini yule wa kike pia itakatika kwake. Lakini mtoto wa kiume, mtoto wa kiume, mtoto wa mtoto wa kiume, mtoto wa kiume wa mtoto wa kiume, mtoto wa mtoto wa kiume wa mtoto wa kiume, wa in nazal. Na baba naye anakurithi akipanda, babake baba na babake babake baba na babake babake baba, atakwenda mpaka wa in ala. Lakini kuna mambo mengine marefu yanaweza kumblock huyu na kumwachilia huyu, lakini wako katika chain ya kurithi. Sasa na wake na mume tumeeleza. Sasa mtu kama hana hizi, hana far'i wala hana asli, yurathu kalala, walahu akhun au ukhtun falikulli wahidin minhum as-sudus. Kalala hii kalala yasema huyu mtu kama ana ndugu wa kike, akhun au ukhtun, falikulli wahidin minhum as-sudus, kila mmoja katika wale ndugu atapata sudus, 1/6, moja fungu moja katika mafungu sita, kila mmoja atapewa. Hapa yasema hivyo. Ile kalala tusaifi ambayo ni ile ya kwanza, yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisf. Yani hapa nasema mtu akirithiwa kalala na ana ndugu na hana mrithi, ni kalala, ana ndugu wa kike, ndugu wa kike atarithi nusu. Wa huwa yarithwa in lam yakun laha walad, na yule ndugu wa kiume atamrithi ndugu yake wa kike kama hana watoto. Lakini ndugu wa kiume hapa haikutajwa fungu lake, imetajwa fungu la ndugu wa kike, nalo ni nusu. Na yule ndugu wa kiume pia atamrithi ule ukhti yake, lakini haikutajwa fungu, maana yake ni yote. Na wakiwa ni ndugu wingi, si mmoja, ni ndugu wingi, ikhwatun wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisaan falidhakari mithlu hadhi al-unthayayn, ndugu wake na waume basi watagawanyiana, mwanamume atachukua mara mbili ya mwanamke. Hawa ni ndugu wamrithi ndugu yao, mali yao wakigawanyiana, mwanamume atachukua times 2 ya mwanamke. Na hawa ni ndugu wakirithi wao wasema likulli wahidin minhum sudus, wote kila mtu atapata sudus. Wa in kanu akthara min dhalik fahum shuraka'u fi thuluth. Hapa tofauti ni nini baina ya hawa kurithiana lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini, hapa sema likulli wahidin minhum as-sudus, ni nini tofauti? Na wote ni ndugu, wametajwa walahu akhun au ukhtun. Ndio wanasema kwamba hawa ambao wagawanyiana mali sawa kwa sawa wake na waume ni ndugu zake mtu kwa mama. Hawa wanaorithisha rithi mali kwa ndugu yake lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini, kupishana mume kuchukua nyingi zaidi ya mke, hawa ni ndugu kwa baba na mama au kwa baba. Hao ni kalala wawili, kalala wa ndugu kwa mama na kalala kwa ndugu wa ndugu kwa baba na mama au kwa baba peke yake. Sasa tumeingia katika hii babu kwa sababu ashay'un bi shay'in yudhkar, anawin zinaweza kugusana gusana, ni kwa sababu ya hii aya ambayo Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu anasema ma raja'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi shay'in ma raja'tuhu fil kalala, nimerudi sana kwa mtume kumuuliza mambo ya kalala, mpaka mtume sallallahu alayhi wasallam naye akawa mkali, mpaka ta'ana fi sadri, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamdunga Sayyidina Umar radhiallahu anhu kifuani mwake kwa vidole, akamwambia, Umar, ya Umar, ala takfika ayatu saif, haikutoshi aya ya saif? Saif tumesema shita na saif ni kusi na kaskazi, season fulani na season fulani, hali ya hewa shitai wa saif. Liilafi quraish ilafihim rihlata shitai wa saif. Hizi ni alama miongoni mwa alama zilizotumika kutambulikana kwamba hii aya hii yakaa upande huu kwa sababu iliteremka kuchelewa na hii iliteremka mapema kwa enzi zile zilizokuweko. Sasa kalalatu saifi, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala takfika ayatu saifi allati fi akhiri surati an-nisa, yani hii aya iko mwisho wa suratu Nisa. Hii ni alama kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa yeye ndio akizitambua hizi aya na kuzieleza zinapofaa kukaa. Kalala ya kwanza iko ndani ya suratu Nisa aya 12 takriban, na kalala ya pili ambayo ni kalalatu saifi iko mwisho wa suratu Nisa, ndiyo aya ya mwisho ya suratu Nisa. Kalalatu ashita iliteremka wakati wa shita na hii ikateremka wakati wa saifi, na zapishana. Sasa ilikuwaje hii ikaenda huku mwisho na hii ikaenda mwanzo? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba hii inakaa mwisho wa suratu Nisa. Sasa ikajulikana kwamba hizi aya zinakaa kwenye sura zake kwenye Qur'ani kwa utambulisho wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakukuwa na fikra ijtihad ati mtu afanye bidii ajikaze kaze, tuiweke wapi hii aya, tuweke mwanzo ndefu sana, tuiweke katikati haijambo. Hapana, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio amesema akhiri suratu Nisa, aya hii ikae katika mwisho wa suratu An-Nisa. Vile vile mmoja katika masahaba alimuuliza mjombake akamwambia, akhbirni qissata yaumi Uhud, nipe na mimi habari kisa ya vita vya Uhud. Siku ya Uhud mulipigana vipi? Yani nitole na mimi kisa cha vita vya Uhud. Sahaba Abdurrahman bin Auf akamwambia huyu mjombake, iqra ba'da al-20 wa mi'ata min Ali Imran tajidu qissatana. Abdurrahman bin Auf amwambia, wataka kujua historia ama matukio ya vita vya Uhud? Ndiyo nataka. Akamwambia soma iqra ba'da al-20 wa mi'ata min Ali Imran, nenda katika suratu Ali Imran, soma aya inayokuja baada ya namba 120, yani aya ya 121 utapata kisa cha Ali Imran, kisa cha vita vya Uhud. Nayo ni ile aya inayosema wa idh ghadawta min ahlika tubawwi'u almu'minina maq'ida lilqitali wallahu sami'un alim. Aya hii iko namba 121 katika suratu Ali Imran. Na huyu sahaba anamwambia mwenzake, nenda kasome aya ambayo iko baada ya 120 katika Ali Imran, utapata historia yetu ya vita vya Uhud. Wa hadhihi aqwa al-adillati min tartibi ayati al-Quran. Hizi ni dalili za kutosha za kuonyesha kwamba hizi aya za Qur'ani zimeteremka baadaye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweza kuzipanga kwa mfululizo na kwa mpangilio, na kila aya akaiweka mahali inapotakikana. Na hizi sura katika Qur'ani, badala ya aya hizo ni aya, kuna na sura, tartibu suwar hakadha huwa min indillahi subhanahu wa ta'ala. Hizi sura zimeteremshwa Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tofauti tofauti, lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akazipanga vile zinavyotakikana katika Qur'an, vile mswahafu ulivyo, kwa adila nyingi ambazo zimekuja. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kana sallallahu alayhi wasallama ya'ridu ala Jibrila alqur'ana fi kulli sanatin marra, yani kila mwaka ikifika Ramadhani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anakaa na Jibril, ikasoma ile Qur'ani yote ambayo iko kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Jibril akaisikiza. Mtume huisoma mswahafu mzima, kiasi ambacho kimepatikana husoma kwa Jibril, hufanya ardh kama vile mwanafunzi anavyoenda kusoma kwa mwalimu wake akamsikiza Qur'ani kama amehifadhi vizuri. Wa arada alayhi fi sanati allati tuwfiya fiha marratayn, lakini ule mwaka ambao Mtume sallallahu alayhi wasallama atakufa akaisoma Qur'ani mara mbili. Wa kana akhiru alayati nuzulan, na aya ya mwisho au aya za mwisho iliyoteremka katika Qur'ani ni ile wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Aya hii ndiyo aya ya mwisho iliyoteremka katika Qur'ani. Faamarahu Jibrilu an yad'aha baina ayatay riba wad-dayn. Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, hii aya wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah ndiyo aya ya mwisho iliyoteremka katika Qur'ani. Kisha Jibril akamwambia, lakini hii aya nenda kaangalie aya ya riba, aya inayozungumza riba, na baada yake itakuja ile aya inayozungumzia deni. Baina ya hizi aya mbili iweke hii aya wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Hapa inaonekana wazi kwamba mipangilio ya Qur'ani aya zake ni mipangilio tauqifi, ni mipangilio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna ijtihadati zilotumika wala ijtihadi ya aina ya mtu yoyote alotumia kupanga hii Qur'an. Hizi majina ya sura za Qur'ani, hata haya majina ya sura za Qur'ani yametoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizitaja ama akiyataja haya majina. Na sura nyingine zina baadhi ya sura zina jina moja, Suratul Nisa, Suratul A'raf, Suratu Maryam, Taha, Shura, Mudaththir na kadhalika. Lakini kuna baadhi ya sura katika Qur'ani ina majina zaidi ya moja, kama Suratul Fatiha yaitwa Fatihatul Kitab, Ummul Kitab, Ummul Quran, Sab'ul Mathani, Ash-Shafiya, Al-Kafiya, Al-Asas. Suratu Bara'atu yaitwa Suratul Tauba, Suratul Fadhiha, kama Suratul Isra, Suratu Subhan na kadhalika. Qur'ani baada ya kwamba imeteremka kwa namna hii na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiitambulisha kwa masahaba kwamba hii iwekeni mahali fulani, hii itakaa upande fulani, ili mpangilio mzima uweze kukutana kwa namna aliyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baadaye Qur'ani ilikuwa imehifadhiwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile Qur'ani ikahifadhiwa wakati wa Sayyiduna Abu Bakar radhiyallahu anhu, pia ikaja kuhifadhiwa tena wakati wa Uthman radhiyallahu anhu. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Qur'ani ilihifadhiwa kwa namna gani? Kwa sababu Qur'ani imehama kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka iko hapa kwetu leo baada ya miaka 1400. Sasa hii Qur'ani ilihama vipi kutoka kwa Mtume kuja kwa masahaba? Masahaba waliibeba vipi Qur'ani kuifikishia kwa generation nyingine, na ile generation nyingine iliibeba vipi, na mpaka leo tunayo sisi kwenye miswahafu ilipitia ijraati gani? Ni nani walioandika? Ilikuwaje ikaandikwa? Sababu za kuandikiwa.
Fikra hizi ilikuja kutoka wapi? Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituwafikia mara nyingine tutaweza kuyaeleza hayo, na Mwenyezi Mungu akitupa muda na taufiki yake tutakutana tena kwa mara nyingine kwa ajili ya kusherehesha na kupamba na kueleza namna ya hii Qur'ani ambayo sahihi tuko katika mwezi wake ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Kwa haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarahamu ndugu zetu waliotangulia katika maisha ya barzakh, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturahamu sisi tulioko katika mgongo wa ardhi, na atuhifadhi na fitna za dunia na balaa zake, na atuepushe na matatizo, atutengezee maisha yetu sisi, watoto wetu, jamaa zetu, marafiki zetu. Mwenyezi Mungu aitengeze hali ya Waislamu. Mwenyezi Mungu awanusuru ndugu zetu watu wa Palestine. Mwenyezi Mungu awape ushindi. Mwenyezi Mungu awanusuru, awahifadhi, awaokoe na maadui. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaangamize maadui wa Uislamu na Waislamu wakiongozwa na Mayahudi na Waisraeli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusalim salama katika dunia hii, atupe kheri za dunia na akhira, atakabal saumu yetu, awarahamu wazazi wetu waliotangulia, wa ndugu zetu, marafiki zetu na ndugu zetu walioko hai na rafiki zetu na wazazi wetu. Mwenyezi Mungu awape maisha mema duniani na awape husnul khatima, na tukienda kwa Mwenyezi Mungu tuende kukutana na yeye akiwa na radhi na sisi. Na Mwenyezi Mungu awabarikie walimu wetu waliotufundisha haya tunayoyajua na mengine ambayo hatuyajui, kila mmoja ameyajua kwa namna yake. Mwalimu zetu wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie mema haya yaingie kwenye mizani ya hasanati zao, na waliokufa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafikishie thawabu katika makaburi yao. Kwa haya ja'alani Allahu wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.